Nyota ya Kili Paul pamoja na dada yake Neema zinazidi kung'ara zaidi nchini India. Hivi karibuni tu walikutana na balozi wa India nchini Tanzania, Binaya Pradhan, na kupewa zawadi, huku pia visa yake ikikamilishwa ndani ya muda mfupi kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda nchini India. Sasa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ammwagia sifa Kili Paul pamoja na dada yake. Kwa mujibu wa shirika la habari la Hindustan Times ni kwamba Narendra amesifia kile ambacho Kili na dada yake wanakifanya. Hapo amemnukuu akisema, "Just like the sibling duo of Kili and Neema, I urge everyone, especially kids from different states, to make lip-syncing videos of popular songs from a state different than theirs. We will redefine Bharati Shreshtha Bharati and popularize Indian languages." Kwa hiyo hapa anachosema ni kwamba waziri mkuu huyu Narendra anasema kama ndugu hawa Kili na Neema, na mtaka kila mmoja sasa watoto kutoka katika majimbo mbalimbali kuzirudia hizi nyimbo kwa kulip sync nyimbo maarufu za India, hasa hasa kutoka katika majimbo ambayo sio ya kwao, na wakasema kwamba itazipa umaarufu lugha za nchini India. Kwa hiyo Prime Minister Narendra Modi amezitazama video za Kili Paul pamoja na Neema, na ndio maana amemtaja. Ni kitu kikubwa sana hiki kuona kwamba waziri mkuu wa India, the most powerful man in India, anamtambua Kili Paul. Na vile vile ofisi ya waziri mkuu wa India imetweet kwa kuandika, "PM Narendra Modi mentions about Kili and Neema who have created ripples on social media by lip-syncing several Indian songs. #ManKiBaat." Balozi Binaya Pradhan ambaye amekutana na Kili Paul hivi karibuni amejibu katika hiyo tweet ya ofisi ya waziri mkuu wa India akisema, "Well deserved recognition by Prime Minister of Kili Paul and Neema from Tanzania. They are true cultural ambassadors of India, Tanzania." Kwa hiyo anasema hiki ni kitu kikubwa sana kuona kwamba waziri mkuu Narendra Modi amemtambua Kili pamoja na dada yake kutoka nchini Tanzania. Na yeye mwenyewe kupitia Instagram ameriposti hiyo tweet kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu wa India na kuandika, "I am so happy for this and thank you sir Narendra Modi. I am so mind-blowing to wake up to such beautiful news. This inspired me a million times." So anachosema tu ni kwamba anamshukuru na amefurahi sana. Hiki ni kitu ambacho kuona Narendra Modi amemtambua kimemshangaza na kimefanya amke na habari kubwa kabisa na kumpa hamasa mara milioni. Na vile vile ame screenshot hiyo tweet yake Binaya Pradhan, balozi wa India nchini Tanzania. Ni kitu kikubwa sana, mastaa mbalimbali kutoka India wamempongeza hapa kwenye comments. Kama ambavyo nafahamu ni kwamba amekuwa na mashabiki wengi sana kutoka India, na kuona hadi waziri mkuu amemtambua, basi ni wazi kwamba Kili pamoja na Neema wana bright future, ambapo watapiga mkwanja mrefu sana kwa jinsi ambavyo wamejiingiza katika tasnia ya burudani ya Bollywood, tasnia yenye pesa nyingi sana. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kwenda India, na bila shaka huko atakutana na watu wazito sana ambao kila mmoja anatamani kumuona kwa sababu ametokea kupendwa sana nchini humo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.